Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, hususan watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena katika mwendelezo tu wa darasa zetu mbalimbali za adhkari, dua na nasaha mbalimbali. Niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, wasubscribe ili waweze kupata faida kubwa sana kutokana na darasa ambazo mara kwa mara tunazileta. Leo kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu kwamba paka wako unayemfuga ukimwona ana alama hizi mbili, basi paka huyo mtoe nyumbani kwako. Mtoe nyumbani kwako, simpige, simuue wala usifanye chochote, muhamishe tu, mtoe hapo nyumbani kwako, kwa sababu huyu anakuwa tayari amevaa vazi la shaitani. Ni vitu vya msingi sana kuviangalia kwa wadudu hawa, wanyama ambao tunawafuga, hususan huyu ambaye tunakwenda kumzungumzia siku ya leo, paka. Paka ni mnyama mzuri sana kufuga. Ametuelekeza hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia kwamba huyo sio najisi. Ndio maana hata maji ambayo paka amekunywa akayaacha, wewe unaweza kwenda kutawadha na wala hakuna mushkili wa yote yale kama kayatumia maji hayo paka. Lakini kuna baadhi ya alama ukiziona kwake hizi zipo zimedhihiri, basi huyo haraka sana mfanyie maarifa, mtoe katika nyumba yako. Inshallah twende sambamba mimi na wewe tukasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Na kabla sijazileta alama hizo, ni wazidi kuwakumbusha wale ambao wanahitaji kile kitabu cha silaha 50 za Muislamu katika dunia. Chenyewe ni cha dua, kuna adhkari mbalimbali na dua mbalimbali. Kitabu hiki tulikitoa katika miezi ya nyuma, lakini mpaka leo kuna baadhi ya watu bado wanakiomba kitolewe, na katikati hapa tulikuwa na ofa na ile ofa imeisha. Kwa hiyo anayekitaka hiki kitabu basi atakipata kwa bei ya shilingi 10,000. Kwa bei ya shilingi 10,000, kwa maana anatuma shilingi 10,000 yake ndio anatumiwa hiki kitabu. Kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana unapata wale ambao wanatumia WhatsApp popote pale duniani ulipo, kitabu hicho unaweza ukakipata. Nambari ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom. Na Yas ama Tigo ni 0773 11 0001, 0773 11 0001. Twende tukaangalie hizi alama mbili ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala, ambazo ukimuona nazo paka wako ambao unamfuga, basi paka huyo mtoe katika nyumba yako. Ya kwanza, lama samia alquran tamfiruhu. Paka wako ukimuona na alama hizi, kwamba ya kwanza kabisa pindi anaposikia Qur'an inasomwa, hususan Suratul Baqara, Ayat Kursiyu au Qur'ani kwa ujumla, alafu yeye huwa mara nyingi anakimbia, nikisoma tu Qur'an ndani basi anakimbia. Ama mfano kwa sisi ambao wenye maredio ndani, labda umechukua flash yako pale ukaiweka Qur'ani, akisikia ile sauti yeye anakimbia. Ukimgundua paka sampuli hiyo, shekhe wangu huyo muangalie kwa macho mawili sana, hafai kukaa katika nyumba yako, anakuwa tayari amevaa huyo vazi la sheitani. Hii ni alama ya mwanzo kabisa. Ukimwona nayo paka wako, basi paka huyo hafai kuishi naye au hafai kukaa naye. Lakini alama ya pili, idha samia alghina tahda wataskunu. Lakini pindi paka huyo anaposikia nyimbo katika nyumba yako, mfano umeweka miziki hivi katika redio yako ama katika TV kuna miziki, akisikia vitu kama hivyo, ile paka huwa anatulia kabisa na kwa yuko makini kabisa, hana tabu, yani yuko baridi. Ukimwona katika hali kama hiyo, basi paka huyo ndugu yangu katika imani hafai Anakuwa tayari amelivaa vazi la shaitani. Kwa hiyo tahadhari naye sana paka wa sampuli kama hiyo. Ziko sifa nyingine nyingi, lakini nimechagua nikueleze hizi mbili kubwa sana ambazo ukimwona nazo hizi, basi paka huyo anakuwa tayari amevaa vazi la shaitani, na ikiwezekana basi mtoe tena katika nyumba yako. Na mara nyingi paka wa sampuli hii hata yale malengo makuu ya wewe kufuga yanakuwa hayapo katika nyumba yako, yanakuwa hayapo tena katika nyumba yako. Kwa hiyo ukimwona paka wa sampuli kama hii, hiyo ni sifa ya ngapi? Sifa ya pili. Labda nikuongezee ya tatu. Na vile vile ukimwona sura yake ama uso wake unabadilika, muda mwingine unaweza kumtazama ukamwona uso wake unakuwa wa ajabu ajabu sana, tofauti na ulipomzoea. Unaweza ukamwangalia usoni ukaona vitu vya ajabu tofauti na ulivyomzoea. Ukishagundua mazingira kama hayo, basi paka huyo haraka sana mtoe katika nyumba yako, usimuue wala usimpige, bali mtoe tu katika nyumba yako na kwa amevaa vazi la sheitani. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika vipindi vijavyo na darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.